Gilly Bonny Online TV.
Barabarani hawatakuja kwa sababu kama tumewaona barabarani wakati wakifanya maandamano fulani wakati wa kampeni, ni kwa sababu maandamano yale yalikuwa na kibali. Lakini maandamano haya ambayo yanatajwa kufanyika kuanzia Jumatatu, tayari polisi wamekushazungumza katika maeneo mbalimbali kwamba ni maandamano haramu, hayana kibali. Maana yake kuna taratibu za kufuata kisheria katika kufanya maandamano hayo yaweze ku halali. Na ikishafanyika hivyo, ikishasemekana hivyo kutoka kwa viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, maana yake wamejipanga na wameshatamka, wamejipanga kukabiliana kwa nguvu, kwa kutumia nguvu na wale wote watakaoonekana kushiriki katika maandamano ya kuanzia Jumatatu. Na ndipo hapo viongozi wa dini tunapoingia hapo. Hatufurahi kuona watu wanakuwa walemavu kwa sababu hiyo, hatufurahi kuona watu wanaumizwa, hatufurahi kuona watu wanapata matatizo katika miili yao, mpaka wafikie mahali watashindwa kuwa na uwezo kufanya kazi zile ambazo wangetakiwa kufanya. Ndio maana tuko hapa kwanza tukiwasihi wa Tanzania, kila Mtanzania uwe ujue ni wewe peke yako. Biblia inazungumzia kila mtu atachukua furushi lake mwenyewe. Yaani maana yake hawa, ndio maana tumesema tunaingia sisi doria ya kiroho. Sisi doria ya kiroho tungeweza kusema tunatumia soft power. Ni nguvu ya ushawishi, nguvu ya kuzungumza hivi. Lakini wale wakija wakiukuta barabarani, wao hawazungumzi hii namna hii ya kushawishi. Wao watatumia nguvu za dola. Itakuwa ni mapambano. Na kama itakuwa ni mapambano, maana yake utaumizwa fanya ili haya ambayo kila siku yamekuwa ni hoja yasijirudie tena. Nchi kadha wa kadha ambazo wao nao walikuwa na hoja za namna hiyo huko nyuma, ambapo hatimaye wakashinda chaguzi, walitoka katika ile hali ya kuishia tu hapo, tumeibiwa kura, tumeibiwa kura. Walikaa na kuangalia way forward, walikaa na kupanga na kufanya tathmini, halafu wakatoka na mikakati ya jinsi gani ya kufanya ili hayo yasijirudie tena. Na ndivyo ambavyo mngetakiwa kufanya nyinyi vile vile. Na swala hilo halitakuwa la siku moja ama mbili, maana yake mwisho wa uchaguzi ni mwanzo wa uchaguzi mwingine. Maana yake ni mahali pa kukaa na kutafakari na kuona tufanye nini sasa ili hiyo hoja, manake wizi kama upo, wizi, sisemi wizi upo haupo, kwa sababu vitu hivi inataka ushahidi wa kina. Lakini kama wizi upo na mtu anakuibia mara ya kwanza na mara ya pili na mara ya tatu mpaka mara ya sita, na wewe unaibiwa tu, yani maana yake hata huyo anayekuibia hivyo basi amekuzidi kwa namna fulani. Yani maana yake we anakuibia tu, yani anakuibia na unaibiwa na wewe unaibiwa. Na viongozi tutafakari vizuri jambo hili, na kama ni viongozi kweli wa kisiasa, ni viongozi kweli katika jamii, mtafute ufumbuzi wa kudumu. Mkae chini vizuri, najua kuna brain, najua kuna watu wenye akili. Mkae na kutafakari vizuri jinsi ya kutoka hapa. Lakini wakati mnakaa na kutafakari jinsi gani labda kwa ufumbuzi wa muda mfupi na ufumbuzi wa muda mrefu, lazima maisha yaendelee. Lazima maisha yaendelee, na bila shaka vyombo vya dola haviwezi kukubaliana kwamba Jumatatu mnaanza, Siku imepangwa kwa ajili ya kumwapisha rais wa Zanzibar. Naendelea siku mbili tatu hapa, tarehe 5 kutakuwa na uapisho wa rais wa Tanzania. Bila shaka lazima yeyote yule angetegemea kama kuna maandalizi ya kumwapisha rais wa Tanzania, kuna maandalizi ya kumwapisha rais wa Zanzibar. Haiwezekani haya yakafanyika halafu vyombo vya dola vikakaa kimya tu, kwa sababu kimsingi hata katika yale maadili ambayo kila mmoja alisaini, wana sehemu hawa katika kuhakikisha ulinzi na usalama wa nchi yetu, tunakuwa salama wananchi. Kwa maana hiyo ni haki yao kufanya vile ambavyo wataweza kufanya pale ambapo itaonekana sasa kuna watu wanakiuka zile sheria zilizowekwa au misingi na taratibu za sheria zilizowekwa. Kwa maana hiyo niseme tu tena kwamba kwanza ni matumaini ya uongo kuwaza kwamba mabarabara yatafurika watu. Watanzania saizi wanataka maisha yaendelee. Kuna mmoja anaandika katika mtandao kwamba tunaomba tufunguliwe internet tuendelee na shughuli zetu, uchaguzi umekwisha. Na watu wanashabikia hilo zaidi kuliko kitu. Watanzania ni watu ambao wamesikia habari za kuibiwa kura kwa muda mrefu sana. Kama mnafikiri mtapata support kiasi hicho, narudia tena, naweza kuwa very much disappointed. Na kwa maana hiyo, wewe Mtanzania kama wewe binafsi usiingie barabarani. Kimsingi sisi wote wanachama wa vyama mbalimbali tungewaambia viongozi, huku kuibiwa mara ya sita, kuibiwa kwa miaka 25, na kila siku ni wimbo ni ule ule, tunaibiwa kura, tunaibiwa kura, tunaibiwa kura. Hakuna namna yoyote ya kupata ufumbuzi wa kudumu. Kinachofanya tuibiwe kura ni nini? Lazima tujitafakari. Kinachofanya kama kweli kuna kuibiwa kura, kinachofanya tuibiwe kura ni nini? Msingi wake ni nini? Tufanye nini tutoke hapa? Tukafanya hivyo ndio itakuwa ni akili zaidi, na tutafanya kitu ambacho kitatuletea ufumbuzi wa kudumu na kutoka pale tulipo. Lakini kwa sasa hivi tumeingia katika uchaguzi tukijua tume ya uchaguzi, maadili ndio tumesaini hayo. Tume ya uchaguzi ndio inatoa matokeo, na matokeo yale yanayotolewa na tume ya uchaguzi ndio yanayoheshimiwa, na kila mmoja anatakiwa kuyakubali na kuyaheshimu yale matokeo. Tumesaini maadili hayo, tuyaheshimu maadili yetu na tuiache Tanzania ibaki katika hali ya salama. Na sisi kama viongozi wa dini hatutapenda wala kufurahia kuona maafa yote yanatokea barabarani, na mtu yeyote ambaye atasababisha maafa hayo yatokee, bila shaka atakuwa amebeba jukumu hilo. Na kwa maana hiyo ninawasihi Watanzania wenzangu pamoja na viongozi wa kisiasa, tuwe na muda mzuri zaidi wa kutafuta mbinu mbalimbali. Ziko mbinu nyingi ambazo tukikaa chini tunaweza kuangalia ni namna gani ya kutoka hapa tulipofikia na tukatoka moja kwa moja kama wengine walivyotoka katika nchi nyingine. Lakini hii ya kusema tunaingia barabarani na kuwaza kutakuwa na umati ule mlioona kwenye kampeni utakuwepo kule. Nakumbuka kwenye mkutano mmoja wa kampeni, siwezi kusahau, niliingia gari moja la washawasha pale, alafu na askari kadhaa walikuwepo pale kidogo, kukaanza kutikisika kidogo pale kwenye mkutano. Aliyekuwa mwanasiasa aliyekuwa yuko kwenye kampeni hapo, mgombea mmoja akawauliza kwamba vipi, mbona mnahangaika hangaika? Ilikuwa kama watu wanataka kukimbia. Wakasema tunaogopa mabomu.
Tunaogopa washawasha. Sasa hawa waliokuwa wanaogopa mabomu wanaogopa washawasha kwenye mkutano wa kampeni, kesho waingie barabarani, alafu itakuwa kama Belarus. Mimi naambia ndugu zangu hapo, aliyetoa mawazo hayo ya kuingia barabarani amewapotosha. Turudi tena ndani, tupange mikakati yetu upya, tusibaki katika visingizio vile vile, kwa sababu kazi ya wewe kiongozi ni kuonyesha njia, ni kueleza jinsi gani ya kupata ufumbuzi. Na Mtanzania wewe kama wewe, usikubali kushawishiwa. Yakikupata ya kukupata yatakuwa ya kwako mwenyewe, yataidhuru familia yako mwenyewe, yataidhuru kazi yako mwenyewe. Na kwa maana hiyo, yule aliyekushawishi wewe jikaushe tu, jikaushe hisia zako ndani, alafu maisha yaendelee. Tunataka tujipange sasa, tusherekee Christmas. Haya mambo mengine tuachie hawa ambao tuwaulize kila mmoja, kwa nini nyinyi kelele zenu ni kuibiwa? Mpaka mara ya sita mnaibiwa. Mtu mmoja tu kwenye nyumba anaweka fence, hamna namna hata ya kuweka fence kweli, hamna hata namna ya kuajiri mlinzi. Yani hizo kelele zote mlizokuwa mnaimba, piga kura, linda kura, zimelindwa na bado zikaibiwa. Kuna mambo mengine yanataka kuyajadili ili viongozi tutoke hapa twende katika mambo mengine. Kwa hayo naishia tena.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.